Neno Mariam. Mariam maana yake mtumishi wa Mungu. Jina la Kiarabu Mariam, tafsiri mtumishi wa Mungu. So bado alimfanya Mariam kuwa ni mtumishi wake. Ehe.
Nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, walinde na shetani aliyebaidishwa na rehema yako.
Ndio. Pia anamwombea dua. Lahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye hata milele na milele, amin. Pamoja na hayo, tunamwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye si mwingine ila ni Habibu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ulivyosikia kwenye studio leo tuko na ndugu yetu Sheikh Hamza. Mimi napenda kumuita Yesu. Alafu leo katika mada tuliyoipangilia siku ya leo twamzungumzia huyu Isa ama Bwana Yesu, kwa sababu kipindi hiki kimepita siku kadhaa, mazungumzo yote duniani ilikuwa ni kuhusiana na huyu Yesu. Dunia mzima ilikuwa maneno ni Yesu, mpaka ninashangaa niliona juzi mpaka Saudi Arabia kule Riyadh wako na mti ya Merry Christmas. Hapa ndipo dunia imetufikisha.
Allah,
Saudi Arabia, Riyadh wanauza Father Christmas.
Allah, Allah
Hapo ndipo ulimwengu unatufikia. Alafu ukiangalia pia tuko na smartphone sisi wote Waislamu wengi tuko na smartphone.
kabisa.
Utakuta Waislamu walikuwa wanatuishi mpaka Happy New Year. Sijui kama ulipata hizo.
Mimi nilikataa, nilikataa
Eh? Mimi ninapata kabisa, nawaambia bana, sisi tuko Jumada Alula. Eh? Tushatoka huko kwa New Year bana.
kitambo sana
Alafu wakati wa New Year ya Kiislamu, angalia mtihani.
kabisa,
Hauwezi pata Muislamu anakuandikia Happy New Year.
hata wana habari wao huwa wanakumbuka tu Ramadhani yakuja lini, basi
Hawajui. Ramadhani hata kalenda yetu tunajua Ramadhani.
Ramadhani.
Sasa hii utasikia mtu anakuambia Ramadhani bado miezi mitatu hivi. Ramadhani inapangiagwa hata miezi mitano kabla. Huo ndio mwezi ambao sisi Waislamu tunaufahamu.
Tunajua kabisa.
La ingine tunajua hizi New Year. Happy New Year. Muislamu anasema oh, 2020 have gone. Now we are entering 2021. Shida zote za 2020 zimeenda. Sasa unashindwa sasa tunaelekea wapi?
Kia Mungu. Juzi unajua katika mtaa huwa sisi ni tunashughulika na mambo ya security na nini.
Naam. Naam.
Sasa juzi wakati huo ndio hiyo tarehe 1, niliona vituko. Alafu cha kushangaza ni kuwa ni Waislamu wenzetu ndio wanafanya vituko vile.
Naam. Naam.
Iliniudhi sana, lakini ndio hali.
Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mada ya siku ya leo twazungumzia kisa cha Nabii Isa ama Bwana Yesu. Na leo nitaweza kuwarudisha nyuma kwanza tuweze kutabua kizazi cha Nabii Isa ama kizazi cha Bwana Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia tukifuatilia kile kizazi tunakikosa.
Kabisa.
Na tukikipata atakuwa amezaliwa kwa njia ambayo sio ya sawa sawa.
Kabisa.
Yaani kwa mujibu wa Biblia inamleta Yesu kuwa ni mwana haramu.
Mtoto wa zinaa.
Mwana haramu.
Unajua makusudio kwanza, wacha nikuambie ukweli.
Naam. Naam.
Makusudio kwanza ya kitabu cha Wayahudi kuchapisha mpaka kifikie hapa, wao lengo lao kubwa ilikuwa ni kumkashifu Mariamu na kumkashifu Nabii Isa.
Naam. Ndio.
Sasa kivyovyote wangechapisha vitu ambavyo vinaonekana kwamba huyu kweli alipotea, kwa sababu sinawamuita mwanaharamu, alafu yule mama pia wanamuita kuwa ni asante.
Ndio. Wanasema mzinifu. Mayahudi wasema walimsigizia Mariam kwamba amezini.
Naam.
Ikabidi mpaka Allah ateremshe aya ya kumtakasia sifa Mariam, Mariam Muqaddas. Yaani hawa Mayahudi sijui ni mahasidi, hawana sababu, wana vituko kweli.
Wana vituko. Na mwalimu wangu, ningependa utafute kitabu chao hicho cha Talmud, tafsiri yake ya Talmud iliandikwa na jamaa moja anaitwa Yusuf Heroes or something.
Naam. Naam.
Huyu jamaa amechapisha kitabu ambacho kinamzungumzia Nabii Isa na Mariam.
Naam.
Wallahi hata Wakristo bado.
Wacha hivyo, sisi wenyewe katika hiyo Talmud inasema Wayahudi they believe they are only existing people.
Kabisa.
Wao ndio watu wa kipekee ambao wanaishi duniani.
Kabisa.
So sisi wengine ni nyani, hawatutambui kama binadamu.
Sisi ni wafanyikazi bwana, kazi maboya, maboya.
Maslaves. Hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo vitabu zinasema, ni vitabu ziko, ukienda hata ukigugo hiyo Talmud utaweza kuipata kwa mitandao. So hatuzungumzi ila maneno tunazungumza yako katika vitabu, kuna ushahidi. Kwanza napenda kama nilivyosema, turudi nyuma kidogo tuangalie Nabii Isa anatokea wapi ama Bwana Yesu katika Qur'ani, sura ni ya 3 aya yake ya 33.
Qur'ani 3:33.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
3:33 kitabu cha Qur'ani 3:33
Naam. Naam.
inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu.
Aha. Kwanza Mwenyezi Mungu anatanguliza baba yetu Adam. Alimchagua Adam. Huyu Adam ukirudi nyuma kwa itikadi na imani za wasiokuwa Waislamu, wanamsigizia baba yao kwamba yeye ndiye chanzo cha dhambi, na wanasema kama sio Adam hakungekuwa na dhambi. So yeye Adam ndiye alileta dhambi ya asili ambayo kwa imani yao ndiyo ilifanya Yesu akuje afe kwa sababu ya hiyo dhambi. Lakini bado mtoto akizaliwa anambatiza, wakiulizwa wanambatiza kwa nini? Aondolewe dhambi ya asili. Sasa sisi tunashangaa mbona mtoto abatizwe tena na Yesu kaondoa. Hizi ni vituko na sarakasi katika dini zisizokuwa za Kiislamu. Teremka chini.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu
Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Nabii Ibrahimu
na kizazi cha Imrani baba yake Musa,
na kizazi cha Imran. Hapa tunampata baba ya Musa. Baba ya Musa anaitwa Imran, kwa Biblia anaitwa Amran, ambaye ni baba ya Musa. Ehe.
na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu.
Alafu wako Imrani wawili wametajwa pale katika Qur'ani. Imrani wa pili ni baba yake Mariam. Tena Mwenyezi Mungu anamalizia anasema nini?
Aliwachagua juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Ndio.
Ni kizazi cha wao kwa wao hicho.
Mwenyezi Mungu anasema hao ni family moja. So huyu Musa ni family ya Mariam. Harun ni family ya Mariam. Babake Musa na Haruni anaitwa Imran ama Amram, na babake Mariamu anaitwa Imran ambaye ndiye babu ya Bwana Yesu. Leo ukiwauliza Wakristo babu ya Bwana Yesu watatafuta mwaka mzima, tena hapatikani na mpango wa kuwepo katika Biblia hamna.
Generations, generations.
Eh? Hakuna. Lakini katika Uislamu twakuta twajua mpaka babu yake Yesu, maana Mariam alikuwa na baba. Mariam hakuzaliwa kimiujiza, alikuwa na baba na mama. Mama wengine wanasema anaitwa Bibi Hina ama Hana.
Hana.
Ndio anasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana, nini asiloliweza. Maana pia hapa kuna dua kubwa, ili huyu Bibi Hina apate mimba, alikuwa pia ametilia dua kubwa sana na alikuwa ameweka nadhiri kubwa sana.
Alikuwa ameweka nadhiri
Hebu tuteremke chini, ehe.
Inazidi kusema, kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Mariamu katika kumwomba Mola wake.
Ndio. Tunakumbushwa mamake Mariamu, sasa nyanyake Yesu. Hao ni watu wema. Alisema katika kumwomba Mola wake, maana huyu alikuwa ni mcha Mungu. Mariamu ametoka katika kizazi kizuri.
kabisa, kisafi
Alafu angalia kizazi cha Yesu hapa kinatoka kutoka kwa mama, kwa sababu huyu ni mtoto wa mama. Lakini angalia kasuba katika Biblia, ukisoma Mathayo 1:1 kuelekea paka chini, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu akazaa sijui nani na nani na nani, inafika kizazi kwa Yusufu.
kabisa.
Yusufu Mume wake Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aitwaye Kristo.
Sasa Yusufu hajahusika popote katika mazazi ya Yesu.
Kabisa.
So Yesu hawezi kuwa ametokana na kizazi cha Yusufu, na Yusufu hakuna popote wanaingiliana na Yesu katika kizazi.
Kabisa. Kabisa.
Kizazi cha Yesu kinatokana na Mariamu kurudi chini, na ndio ukasikia wametajwa mababu zake pale, ndio nakuta ambao mababu ni wao, ambao hawa mababu alitoka Kristo katika jinsi ya mwili, ila hapo pengine hatusemi, lakini mababu tuwajua. Maana sasa ikiwa atatokana na mababu atakuwa Mungu tena na ako na babu. Imagine Mungu awe na babu, babu yake anaitwa Ibrahimu. Sasa Mungu naye atakuwa nani? Unaona?
Hatari.
So hawa mababu za Yesu wametoka ukiangalia msululu tutauangalia kupitia Mariam, maana huyu ni mtoto wa mama, hana baba. Hii ni itikadi ambayo ni itikadi sahihi ya Kiislamu, na ndio tunawaambia sisi ni vipenzi za Yesu na tunamfahamu zaidi. Wewe kama hujafungulia redio yako, tune in hapa Iqraa FM, utasoma mengi sana kumuhusu Bwana Yesu kutokana na Waislamu. Teremka chini.
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Mariamu katika kumwomba Mola wake,
Kumbukeni aliposema mke wa Imran baba yake Mariamu katika kumuomba Mola wake.
Mola wangu, nimeweka nadhiri kwa Mola kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu wa kutumikia mambo ya dini.
Aha. Angalia hapa, hata Yesu hajulikani kama atazaliwa. Hapa Mariamu hajazaliwa. Mamake Mariam ndiye anaomba dua, tena anaweka nadhiri kwamba yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo yake anataka kazi yake iwe ni kazi ya dini, awe kuhani, shughuli yake ni ndani ya nyumba ya Mungu.
Kabisa.
Lakini yeye wakati anaomba hii dua alidhani pengine huenda atazaa kijana. Sasa tuangalie majibu yalipokuja, kulitokea nini na kulikuwa vipi? Ehe.
Basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuaye.
Naam.
Basi alipomzaa alisema,
Basi mamake Mariam alipomzaa akaona ai ndaciara kairĩtu ndĩraugaga ngũciara kahĩĩ.
Akakuwa na unyonge ile.
Unajua kijana ni tofauti na msichana katika shughuli za mambo, hususan katika shughuli za mambo ya dini.
Kabisa. Kabisa. Za dini.
Ehe. Teremka chini.
Alipomzaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa.
Aha. Aha. Mariam anasema Mola, mamake Mariam anasema Mola wangu nilidhani nitazaa kijana, nimezaa mwanamke, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua sana yule mtoto ambaye aliyezaliwa. Yaani ujuzi wa yule mtoto uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio naambiwa usichukie ati kwa vile pengine kila mke wako anajifungua mtoto wa kike unaanza kulalamika.
Bila shaka.
Kuna wakati pia mtoto wa kike huwa ni bora kuliko mtoto wa kiume katika ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa. Kweli, kweli.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafuhumu ya hadithi anatufundisha nini? Ukipata mtoto wa kike ukamlea, hususan alianza na watoto wawili, ukawalea hao watoto wa kike kwa mujibu wa dini mpaka wakabalekh, wakaolewa ndoa ya sheria, already hiyo ni janna.
Wakafika kuona. Anasema Mtume alionyesha vidole viwili akasema tutakuwa na wewe hivi peponi.
Naam. Tena hebu niambie uko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia hiyo pepo daraja yake. Huyu ndiye mtume ambaye atakuwa pepo ya daraja ya juu kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio imamu wa mitume.
Wewe mko naye hapa kwa hapa.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Kulea watoto wawili wa kike.
Kabisa.
Mtume akaulizwa na mmoja akajibu vile vile, huyu mmoja mpaka akibalekh akaolewa ndoa ya sheria, utapata janna.
Kabisa.
So tusichukie kuzaa watoto wa kike. Unajua kuna kasuba katika mila zetu za Afrika, ukisikia mke wako amejifungua mtoto wa kiume unakuwa dhaifu, mnyonge, mwingine anaanza kutukana mke wake, na unajua wewe ndio matatizo, maana wewe uko na X na Y, wewe ndio una produce kila kitu.
Kwanza kabisa. Kwanza
So matatizo si mke, matatizo yatakuwa ni wewe.
tena jambo lingine, ukiona katika Uislamu Wanawake ndio wamepewa sifa sana.
Naam. Naam.
Tena shahidi wa kwanza alikuwa ni mwanamke.
Wa kwanza kufa shahidi.
Shahidi wa kwanza kufa shahidi alikuwa ni mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo wanawake wako katika kipaumbele kabisa katika jamii.
Naam.
Unaambiwa kwamba katika nyumba yako kwanza ni mwanamke ndio akiwa na dini basi itakuwa, lakini mwanamke kama amepotea basi
Naam. Watoto wako watapata dini. Hata kama we ni shekhe kiasi gani, hata kama uko na ndevu kama za kameramani wetu, kama mke hakuogoka, basi hata watoto hawataogoka.
ile nyumba itakuwa kweli kabisa. Naam.
Kwa hivyo mamake Mariam anasema nimezaa mtoto wa kike. Teremka chini.
Na mwanamume niliyefikiria kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke niliyemzaa, na nimempa jina lake Mariamu, yani mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. Aha. Na huyu mtoto nimempa jina lake, hakuvuja miadi bado, ilibidi ampatie jina Mariam. Leo Wakristo wanajua tafsiri ya neno Mariam. Mariam maana yake mtumishi wa Mungu. Jina la Kiarabu Mariam, tafsiri mtumishi wa Mungu. So bado alimfanya Mariam kuwa ni mtumishi wake. Ehe.
Nami namkinga kwako yeye na kizazi chake, walinde na shetani aliyebaidishwa na rehema yako.
Ndio. Pia anamwombea dua, anaomba dua. Hapa ndio tunafundishwa sisi. Unajua, katika dua ambazo ziko makbulu ama zinazokubalika zaidi ni dua ya mzazi kwenda kwa mtoto wake na mtoto kwenda kwa mzazi wake.
Mtoto wake kwenda kwa mzazi wake kweli,
Hizo ni dua ambazo Mwenyezi Mungu hajaweka pazia mbele yake, inaenda direct, anazikubali hapo hapo.
baina yake
Sasa Mariam mamake Mariam anamuombea Mariam dua jema, anamuombea alindwe na shetani. Na usahau we mama ambaye unatusikiliza hapa katika idhaa ya Iqraa FM, ikiwa utabaki kulalamika ni mtoto wako, oh, Hadija amenishida, Hadija, kila saa vile unalalamika ndivyo unavyomtia adabu,
kabisa
vile unakasirika na mwanao ndivyo unavyomwombea dua baya.
kabisa
Ndio at least kidogo tunafaliwa kustahamili hata watoto wetu wakitukosea, tunajaribu kuwaombea dua jema, kwani Mwenyezi Mungu anaweza kumbadilisha kwa haraka kwa sababu ya uzito wa dua ya mzazi kwa mwanawe.
kabisa
Teremka chini.
Basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kabuli njema, akamkuza kukua kwema,
Angalia, alitimiza ahadi. Alipomzaa yule mtoto hakwenda naye nyumbani, alimpeana ndani ya msikiti, na Mwenyezi Mungu akampokea yule mtoto, mtoto wa kike.
kabisa.
Mariam ndiye mwanamke wa kipekee wa kusali na wanaume ndani ya mihrab, kusali na makuhani ndani ya mihrab, kwa sababu yeye alipata daraja tofauti na wanawake wote duniani. Teremka chini.
na akamfanya Zakaria awe mlezi wake.
Mwenyezi Mungu akamfanya mlezi, angalia, mlezi wa Mariam, hali ya kuwa baba yake yuko na mama yake yuko. Mwenyezi Mungu alimfanya kuwa ni Nabii Zakaria, ambaye Zakaria alikuwa ni mtume na nabii wa zama zile, ambaye ndiye aliyekuwa kiongozi ndani ya Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas maana yake hekalu takatifu ama msikiti ulioko kule Palestine. Mpaka saa hii ni msikiti.
Leo umeigeuza kuwa ati ni hekalu,
Wanasema sawa,
temple,
Baitul Muqaddas maana yake hekalu takatifu.
hekalu takatifu.
So hatukatai ni hekalu lakini bado ni msikiti.
Ni msikiti.
Na uliinuliwa msingi wake pale ili, yani mchoro wake yule wa kwanza kuchora, unajua kuna ile ya kuchora.
Unajua mwalimu, ukizungumzia juu ya temple hivi wao wanaona mambo Shaolin Shaolin hivi.
Naam. Naam.
Umeona?
Naona mambo ya kibaniani
Alafu wanaanza kuona baniani na ng'ombe pale.
Bani ya yeye sasa.
Unaona?
na Krishna na Ramu.
Ile ndio ya kipekee, ndio msikiti wa kipekee kujulikana kwa jina la Temple ama Baitul Muqaddas. Unaona? Na katika nini? Katika pale Mariamu analelewa na Zakaria. Kwanza ili alelewe na Zakaria kuna kibarua ilikuwa pale. Hebu teremka chini tusikie.
Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake Mariamu, alikuta vyakula pamoja naye huyu Mariamu.
Aha. Ndio. Angalia, Mariam yuko duniani. Lakini huyu mwanamke yuko duniani, Lakini anakula chakula cha peponi
Ration inatoka direct
kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani huyu mwanamke alikuwa mtukufu kiasi na si nabii. Tusikosanishe, Mwenyezi Mungu hakutuma mwanamke kuwa mtume. Hakuna hata mwanamke mmoja mtume. Hizo ni porojo za Biblia kule.
Paukwa na pakawa.
Atakuwaje mtume mwanamke alafu na unajua kuna kila mwezi kuna siku zake kwa sababu ya yale masiku.
Si siku zake, siku za Mwenyezi Mungu amemwekea.
Amemwekea. Sawa kabisa. Kuna ile plan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amemplania.
Kabisa.
Siku 7 hakuna kukaa patakatifu, siku 7 hakuna kuguza kitakatifu.
Kabisa.
Sasa atakuwaje mtume? Japokuwa siku hizi wanakuwa mitume, alafu akienda kanisani anavaa ile inaitwa with wings.
Kabisa.
Mnazielewa wenyewe, mtajipanga huko.
Akasema, Mariam,
Kumbe Zakaria alikuwa ni tofauti. Huyu ni mtume wa Mungu. Mtoto wa kike anamkuta na chakula ambacho hakuna katika mji wa Jerusalem. Lazima aulize. Akamuuliza, Mariamu,
umepata wapi hivi?
hii chakula umetoa wapi? Sio kama saa hii mtoto wa kike anatoka huko anaenda ati anaenda form. Wanaita form. Siku hizi tunasikia wanasema nimepigiwa simu kuna form.
Na form
Akirudi anarudi na gili 5 nyumbani.
na bench.
Anawekwa hapo nyumbani kando, anapewa gili 5. Akija kwako mzazi anakuduga gili 2 ama gili 1, humuulizi ametoa wapi hizi.
Baadaye anakuja kukaa kwa bench.
Mwisho atakuletea tubabu na tunyanya.
Msemenda kwa form. Huko alienda kwa form. Hapa akirudi anakuja kukaa kwa bench baada ya kupata 5,000.
Alafu atakuletea watoto, analeta kababu, unalea, oh, alituletea kababu, alituzalia kababu.
Aliteleza.
Kateleza mwanangu. Hakuna kuteleza. Nani atatelezaje na anajua ni nini anafanya? Wanasema la mjini. Siku hizi tunaona paka watoto wa shule wanakimbia manyumbani, wanaenda kufanya bash.
Bala, bala,
Inakutwa paka mipira mipira ile ya zile vitu.
bala, bala.
Hatari. Saa hii wana vituko kweli, alafu unasema kateleza. Unavaliwa kupigwa kama table tennis.
Tena angalia
Teremka.
Hivi umevitoa wapi?
Hivi umevitoa wapi?
Akasema, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila kuwaza mwenyewe.
Anamwambia hapa ndipo unapata nini ya kweli kabisa. Nini ile tawakali ya kweli. Allahu khairu razikin. Hivi anamwambia Nabii Zakaria. Zakaria ni mtume na ajui hii chakula imetoka wapi, hajapata wahi. Maana mtume hawezi kujua mpaka afunuliwe.
kabisa.
Sasa Mungu hakuwa amemfunulia kwamba anamletea Mariamu chakula kutoka mbinguni. So ilibidi Zakaria muulize, umetoa wapi hiki? Zakaria na Mariamu anamwambia hivi vimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Direct.
Na unajua kuna sababu ilifanya zitoke huko. Allah mwenyewe ashasema, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansulukum wa yudhabit akdamakum. Haiwezi kuja hivi hivi. Unafikiria utakaa tu hivi uanze kuteremshiwa mana na salwa kutoka mbinguni?
Umenyooka uko kwa sitting room yako unaona
Kwani wewe ni nani wewe? Chakula inatoka mbinguni na kuja. Yaani unakaa kama uko peponi na uko duniani. Unajua kule peponi ndiko unasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na nyama za ndege kama watakavyotamani. Ukitamani bata ndio huyo mbele yako, ready made.
kabisa kabisa.
Ukitamani kuku ndio huyo. Yaani kile ambacho utakachokitamani pale peponi utapata. Unaona? Lakini hapa duniani hauwezi kuvipata hivi hivi.
Ila kwa rehema yake
Hii tena anasema hamtafikia wema hasa mpaka mtoe mnavyovipenda.
kabisa.
So Mariam, lazima turudi nyuma tuulize ni nini ilifanya kwamba Mariam anakula chakula cha mbinguni na yuko duniani. Huu ni utukufu upi aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini ateremshiwe chakula kutoka mbinguni? Mariam kama alivyokuwa Nabii Isa ama mtoto wake Bwana Yesu alayhi salatu wasalam, Mariam alijaliwa miujiza hali ya kuwa yeye sio nabii. Watu walikuwa wakitoka kutoka Bethlehemu, wanatoka Nazareti, wagonjwa wanakuja kumtembelea Mariam Muqaddas, wanamwambia Mariam, tuombee kwa Mungu, niko na shida hii na ile. Mariam akiinua mikono yake akimuomba Allah, Allah anatakabali dua yake, wagonjwa wanapona.
Kabisa.
Alafu katika pale alikuwa anakaa msikitini, nadhani kuna jambo nataka kusema.
Nikisema nikikumbuka pia vile, ukiona katika wakati ule wa dua wa Bibi Hana akiwa anamwombea Mariam, hiyo tayari ilikuwa amemkabidhi Mariam kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mlinzi wake.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo kutoka pale,
Ile dua ilikuwa makbul.
ilikuwa tayari kazi, yani kazi alipomkabidhi Allah, Allah akasema basi umenipa, wacha nikulindie huyu. Ndio akaanza kufanya mambo makubwa makubwa,
Kwa sababu na leo angalia.
kwa sababu ule mama alitoa zawadi anachokipenda. Kumbuka mumewe amekufa, amezaa mtoto na alikuwa hana mtoto.
Naam. Naam. Naam.
Akaona licha na kuwa mimi niko na upweke hapa, mzee wangu amekufa nini, wacha nimtoe huyu.
Naam. Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Yani akatoa katika mali yake. Sijui kama tuelewa.
Kile alichokipenda.
Asante.
Maana huyu mwana ndiye alikuwa kitu cha kipekee chake, lakini amempatia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Isa akampatia Allah kabisa,
Na ndio nakuta kwamba Kaini na Abel, mmoja alikubalika sadaka yake, mwingine ilikatalika.
akatalika
Kwa nini? Mmoja alitoa anachokipenda, mwingine alitoa kile ambacho hakipendi.
kinamchukia anachokichukia.
Sio kwamba wote hawakutoa, na sio kwamba ati kakosea katika matoleo. Unajua Kaini alitoa nafaka, lakini alitoa nafaka ambayo haipendi.
Nyanya moja potapota,
Zile zimechapachapa.
Zimechapa, wanasema zimechapa.
cabbage moja ina
Zimechapachapa.
hiyo
Angetoa ile freshi, basi ingekubalika dua yake kama ilivyokubalika ya nani?
ya Habil. Unaona, nyanya huwa mtaani tunaita skonyos.
Ya Habil. Unaona?
Skonyos.
So huyu mama amemtoa mwanawe, amemkabidhi Allah. Huyu mtoto naye pia alitoa kile alichokipenda, kwa sababu akiwa pale katika Baitul Muqaddas alikuwa anatembelewa, kuna kuja maskini wengine wako na njaa. Mariam ile chakula yake ya siku, badala akule yeye mwenyewe, anaona hapa kuna maskini hajakula, ako na njaa, anawatanguliza.
Anawatanguliza.
Ilifikia kiwango Mariam amepeana chakula chake mpaka akawa dhaifu, hawezi kutembea, anatembea na mikono na magoti kuingia katika nyumba yake. Alipokuwa akiingia ndani ya nyumba, ndipo pale malaika Jibril alayhi salatu wassalam akaja na bishara, Wakristo wanamuita Gabrieli, akaja akamwambia Mariam, ndio hiki kimetoka kwa Mola wako, changamka.
Changamka.
Ikawa Mariam kwa kule kujinyima ili wale wenye matatizo wapate, ikawa yeye kwanza ametanguliza kutoa. Leo tunataka Mungu atupe ndio tutoe. Unaona mtihani huo?
Huku kwa kutoa kuna kazi. Kuna kazi na kuna visa vingi tu tukianza kuzungumzia, haki ya Mungu tutamaliza.
Naam. Lakini leo tunataka sisi Mungu, tunamwahidi Mungu, ukinipa Mungu ukinipa mali kiasi fulani, wale jamaa wa dawa nitawanunulia gari.
Lakini kabisa
Wataka kwanza upewe wewe ndio ufanye.
Unamwahidi Mungu ahadi za uongo.
Nikipata nitajenga msikiti. Nani ahadi za uongo? Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, hukabidhi pia sometimes mtu.
Asiana kutest
Anakurushia. Chukua, si ulisema utajenga msikiti?
mbili tatu.
Chukua. Ukitajirika ndugu yangu, hata wacha kujenga msikiti, hata kupita karibu na msikiti haupatikani.
Haupiti namba ya ustadhi,
Uko busy.
You are very busy.
namba ya shekhe unaifuta.
Hautaki, ama inaitana simu mpaka inakatika.
Iko busy.
Teremka chini.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama pale pale. Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema, wewe ndiye usikie na maombi ya wanaokuomba.
Aha. Ndio. Aha. Pale pale Zakaria alivutiwa na huyu mtoto bana. Alivutiwa na Mariam. Ikabidi na yeye aombe Mungu ampe mtoto awe miongoni mwa watenda mema. Pale Zakaria alikuwa mzee pia. Alikuwa mke wake naye ni tasa.
Shafti zimekata.
Shughuli imeisha. Unaona?
Lakini anamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu anajibu dua ya Nabii Zakaria, anasema nini? Usahau tuko kisa cha Nabii Isa bado.
Ni tamu wajua.
Tunaanza juu.
Unajua
mpaka tuone kizazi kabla tufike kwake.
Watu hawajui tu. Ukimzungumzia Nabii Isa katika Qur'ani na katika Uislamu, mbona tamu?
Raha sana.
Yaani visa zingine zingekuwa kwa Biblia,
watu wangekuwa wameokoka.
Sasa Mungu sijui angemfanya nani.
Naam.
Sijui.
Sijui angempatia cheo gani.
Naam.
Mara malaika wakamlingania.
Mara malaika wakamlingania.
Hali amesimama akisali chumbani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto.
Umuite?
Umuite Yahya.
Mwenyezi Mungu analeta bishara. Anatuma malaika kwamba wewe Zakaria.